Entertainment.
Habari ndio hiyo, ndio hiyo. Chapa balia. Amini weni wangu, chaguo la moyo wangu, nimekupenda peke yako, na ndo chaguo langu. We bebi wangu nibembeleze, we si matani bembeleze, kata miuno nibembeleze, pandisha moli nibembeleze, nipe utamu nibembeleze, kata kidogo nibembeleze. Na kama sura umebarikiwa, ondoa kwa mapozi, ukitembea unasinzia. Weka we dada sai, nyumbani kwetu getini kuna Masai, na ukifika bonyeza kwenye switch, Masai akitoka ulizia dogo babu, ukiwahi kufika utakuta mpaka na chai.
Mabibo Mabwawa Saba.
Aisee, kuna vichochoro vimezidi.
Fresh yule ana noma yule. Bwana vipi mtaani kwako nasikia unazungua zungua pale. Ah. Oya blaza vipi?
Shwari, mambo vipi?
Ah, fresh Ah, shwari.
Shwari. Barida.
Ah, Ah, fresh bwana mjomba.
Hamna mizinguo ni. Ha?
Ah, fresh hapa.
Barida.
Mjomba.
Kwa hiyo hamna tatizo lolote.
Ah, hapa amani bwana hapa mjomba. Eh, poa. Eh, bwana
Hivi Razaki, kwani watu wanakuogopa sana wewe?
Kwa nini? Kwa mimi unaniogopa?
Wewe umeona pale vijana walivyostuka? Yaani muda mwingine unatakiwa ubadilike.
Haya. Nisikilize nikwambie. Unajua wale wadogo zangu au vipi? Sometime lazima niwarekebishe. Umeelewa? Sababu sometime unakuta wanavuta bange, wanakuja na wanakula vali ama wakishakula vali ama wanakuja wanakula unga. Kizazi chote kinakuwa jamii cha mateja. Umeelewa? Alafu isitoshe sisi nacho kizazi chetu kinakuja kinakuwa kama wale. Kesho nakushikuta wewe mzazi unakuja kuzaa. Watoto wanaona kaka zao walichokifanya nao wanakopi. Umeelewa? Kwa hiyo lazima vitu kama vile uvikemee ukiviona.
Nikuelekeza, sio maana wapige pige, mara unakuta unawafanya fanya hivi.
Kwani mimi nimewapiga?
Ah, wewe mara ngapi bwana unaona nini?
Nisikilize, unajua kuna watu wanakuja kuuza drugs huku mitaa kwetu. Umeelewa? Alafu wale wakishauza drugs wakishagonga siku wakikosa hela ndio wanakuja kwa wezi, wengine wanachoma moto. Umeona? Watu wanatajirika kwa kupitia maisha haya maskini. Utachupa wanafanya nini? Wanatafuta hela kwa nguvu, kwa jasho, wanawapelekea matajiri, waendelee kuwa matajiri. Umeelewa? Mimi leo inaniuma, kwa nini tuwe hivi?
Wengine punguze ukorofi.
Ah, sio korofi. Lazima kuna kipindi inabidi uishi maisha ya
Zazi.
Samahani bwana. Huu ujio wangu bwana, nimekuja kukuambia swala la kuhusu mdogo wako. Mdogo wako Razaki anaingilia biashara zetu. Ongea na mdogo wako Razaki. Na narudia tena, ongea na mdogo wako Razaki, anaingia kwenye biashara zetu. Si biashara zinatufanyia tuishi. So nashindwa kuelewa mdogo wako, sijui anataka nini kwenye biashara zetu. Kila ninakopita Razaki, Razaki. So naomba uongee na mdogo wako, kwa sababu mimi naamini chochote kitakachomkuta Razaki, so utanungunika sana. Na kuomba ongea naye Razaki.
Yaani ujio wote mimi nikajua labda kuna mambo mengine, lakini mambo yenu haya ya kitoto ndio unakuja unaniletea mimi, unakuja kunishtakia mimi mambo ya kitoto.
Wewe ndio unaona ya kitoto, sio rahisi kama unavyochukulia. Usichukulie rahisi hivyo unavyoongea. Watu wanaishi man. Mimi ninachokwambia watu wanaishi. Ongea na Razaki. Mimi langu ni hilo tu, kwamba kuwa makini, ongea na Razaki asiingilie biashara zetu. Hilo. So wewe chukulia za kitoto, lakini mimi nimekuja kukueleza hilo. Ongea vizuri na mdogo wako, sio swala la kitoto hata kidogo. Nakuomba brother.
Wenyewe mtamalizana kwenye mambo haya ya kitoto.
Wewe unaona ya kitoto leo nimekuja kushtaki, ila utakuja kuyaona ya kikubwa.
Mimi nimemaliza.
Ndio. Nilikupa kazi ya kunitafutia mlinzi kuhusu binti yangu. Imefikia wapi?
Mheshimiwa Waziri, kazi ulionipa imekamilika na mlinzi uliokuwa unamhitaji ni huyo hapa.
Okay. Sawa. Nimekushampigia simu Raya afike hapa. Karibu binti yangu. Salama kutoka za nyumbani unakotoka?
Kwema. Nzuri.
Ulikuwa nyumbani?
Yeah.
Okay. Nimekuita. Nilikuwa nataka uwe na ulinzi kwa sababu ya usalama wa kwangu na wa kwako, kwa sababu hivi sasa najua kwamba watu wanatutafuta.
Daddy, sikia nikwambie.
Ndio.
Mimi mlinzi sihitaji kusema kweli. Alafu mimi na siasa ni vitu viwili tofauti. Naomba usinishirikishe kwenye masuala ya siasa. Mimi sitaki daddy, sihitaji mlinzi wa aina yoyote.
Sikiliza Raya, nimekutafutia mlinzi uwe naye, sababu unakotembea huko usalama wako ni mdogo. Nafikiri unanielewa hiyo.
Daddy, nimekuelewa sana, lakini nimesema sihitaji mlinzi wa aina yoyote. Sawa, nataka niishi kwa uhuru. Naomba uniache. Sitaki mlinzi wa aina yoyote. Sihitaji. Nadhani umenielewa.
Itabidi uende na mlinzi, uwe na mlinzi.
Sihitaji, sihitaji mlinzi.
Umesikia? Umesikia Raya? Raya nakwambia. Raya.
Unaingia yani.
Raya. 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 Raya.
Wewe, nimesema sihitaji mlinzi wa aina yoyote, sawa?
Umekasirika sana, lakini hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya usalama wako mwanangu, hasa ukizingatia kipindi hiki ni cha kampeni. Umenielewa nafikiri mwanangu.
Au wewe pia unambwela?
Mimi nitambwela kwa kipi sasa? Yaani mimi nafikiria kwamba mkakati ni upi?
Kwa sababu unafanya hivyo unajua watoto wadogo tunambadia ni hawasumbui nini mwanangu?
Au sio?
Watoto wadogo tu.
Basi tutaangalia jinsi ya kuconvince.
Barida.
Au sio?
Hamna kesi mwanangu.
Ilomba.
Razaki. Razaki. Si blaza yule?
Eh.
Jaribu kumsikiliza kwanza. Kwa hiyo vitu vingine tuka nini? Tuende navyo katika nini? Katika hali ya ngazi kwa ngazi. Tusikulupuke, sio vitu vya kukurupuka hivi. Maana tunaweza tukakurupuka alafu akaja akatuingia.
Poa vipi?
Kaka. Yeye namuulizia Razaki.
Razaki una shida naye gani?
Jana wakati natoka chuo nilikutana na vijana watatu waliniibia.
Wewe ukimwona unamjua?
Hapana.
Ah. Razaki yule pale. Yuko na anaongea na blaza pale.
Nimekuwa nikizungumza na wewe mara nyingi sana kwamba ubadilike. Naendelea kusikia watu wananiambia kwamba wewe sasa hivi umekuwa ndo polisi, wewe ndo umekuwa ndo mahakama. Acha.
Unajua brother, kuna kitu ambacho ukielewi.
Raya, umenielewa?
Nimekuelewa dadi. Lakini mimi kishaanza kuniingiza kwenye mambo ya siasa dadi, utaniweka kwenye wakati mgumu. Unaona, nitapata matatizo mengi sana. Mimi sitaki kuingia katika migogoro yoyote ile. Nataka niishi kwa uhuru.
Sikiliza mwanangu, pamoja kwamba unataka uishi kwa uhuru, lakini ujue usalama ni mdogo sana. Ndio maana kukutafutia mlinzi. Fuatana na kazi yangu jinsi ilivyo. Nafikiri unanielewa binti yangu.
Dadi, mimi hapana, sitaji mlinzi wa aina yoyote. Naogopa utaniweka kwenye wakati mgumu. Mimi sitaki mlinzi. Utaniingiza katika matatizo.
Kwa hiyo unakuwa mgumu namna hiyo Raya. Eh?
Dadi, mimi sio mgumu. Ila mimi sihitaji mambo ya siasa.
Okay. Tamaliza kila kitu, utajua namna kufanya. Sawa?
Sawa, nimekuelewa dadi.
Okay. Punguza mawazo.
Sawa.
Sio kana kwamba mimi najifanya polisi. Wadogo sasa hivi wanazingua. Tena wanazingua hadi mtaani. Wanakuja wanapola, wanawajeruhi watu. Ushaelewa bwana? Sometime ukiwapeleka polisi siku mbili siku tatu unakuta wako mtaani. Umeelewa? Ndio maana tunasema tunajaribu kupambana nao, kujaribu yani kuepusha madhara mengine yasitokee. Kwa sababu unapowapeleka polisi wakienda mahakamani hakuna mtu yote ambaye anakuwatolea ushahidi.
Kwa hiyo wewe unakuwa polisi sasa.
Sio polisi, sisi ni watu ambao tunawafahamu. Polisi wale hawawafahamu. Umeelewa?
Shikamoo.
Marahaba binti.
Samahani, namuulizia Razaki.
Razaki. Razaki ndio huyo hapa.
Kaka, nielekezwa kwako.
Mwanzo mgumu, ilo jambo kila mtu anajua, kwangu gumu na kuimba najua nashindwa kutusua na jamini, siku moja Mungu atanionyesha njia, siamini waganga wachawi kunisaidia, au sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao, kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao, sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao, kwa kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao. Ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa, au jini kisirani? Mbona bado nachelewa? Ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa, au jini kisirani? Mbona bado nachelewa?